Kumbuka walianza kwa kuwafunga Mtibwa Sugar mabao 2-1. Heritier Makambo na Kevin Patrick Yondan akifunga, wakati kwa Mtibwa Sugar Haruna Athumani Chanonga kaenda kambani. Mechi ya pili wakashinda magoli 4-3 dhidi ya Stand United, Hakizimana Alex Kitenga akipiga hat-trick, lakini Ngasa Ajib, Andrew Vincent na Kaseke kila mtu akafunga moja moja na kushinda. Leo ni Yanga dhidi ya Singida United, na mechi ya mwisho wakashinda 1-0 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, Heritier Makambo akienda kambani, ambayo captain atakuwa ni Andrew Vincent Chikupe. Kwa nini? Kevin Patrick Yondan nahodha anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, hivyo anaukosa mchezo huu. Kila mtu kwa imani yake akipiga dua kuelekea mechi hii ambayo kihistoria toka Singida United wapande msimu uliopita, Yanga wameshindwa kabisa kupata alama tatu ndani ya TPL na wakipoteza mchezo mmoja kwa mikwaju ya penalty wa robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hizo ni mechi za ana kwa ana. Kumbuka Novemba 4, 2017 kwa mara ya kwanza timu hizi zikikutana kwenye TPL toka Singida United wapande ligi kuu. Mechi ya marejeano Aprili 11, 2018 kwa maana ya mwaka huu, sare ya 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapa hapa, wakianza Singida mapema kabisa dakika ya pili kufunga goli kupitia kwa Papi Kambale, baadaye Abdallah Haji Shaibu Ninja dakika za mwisho kipindi cha kwanza akachomoa goli na kuweka sare ya 1-1. Lakini mechi ya Aprili 1, 2018 ilikuwa ni ya kombe la shirikisho la Azam Sports robo finali 1-1 dakika 90 mikwaju ya penalti 4-2. Kwa hiyo wanakutana kwa mara ya nne katika mashindano yote, mara ya tatu ndani ya TPL. Hakuna ambaye ameweza kupata ushindi. Magoli yakifungwa na Said Mtikila, Victor da Costa na Ismail Gambo. Lakini kwa upande wao Hans Kofi akafunga na Habibu Haji Kiombo. Lakini mechi ya kwanza kabisa ya msimu huu walipoteza 1-0 dhidi ya Biashara United. Wakaja wakashinda mechi ya pili 1-0 dhidi ya Mwadui, na huyo ndo Hans Kofi aliyefunga dhidi ya Africa Lyon. Mechi ya tatu akatoka suluhu na Mbao Football Club. Mwinyi Zahera Papa akiwa amevaa kitambaa cheusi kama ilivyo kwa wasaidizi wote na wachezaji wa timu zote mbili, taifa likiwa katika majonzi makubwa kutokana na ajali ya kivuko kilichozama cha MV Nyerere katika ziwa Victoria. Kutakuwa na dakika moja ukimya hapa uwanjani kuomboleza. Referee ni Daniel Warioba kutoka Mwanza. Mwinyi Zahera amefanya mabadiliko, wachezaji watatu hawapo kabisa katika kikosi. Tabani Kamusoko, Heritier Makambo na Mrisho Halfan Ngasa. Kamusoko majeraha, Makambo majeraha. Lakini kikosi pia cha kwanza kimekuwa na mabadiliko. Beno Kakolanya anaanza leo badala ya Klaus Kindoki, bila kumsahau Abdallah Haji Shaibu anachukua nafasi ya Yondan. Dakika moja ukimya, maombolezo. Wapumzike kwa amani wa Tanzania wote waliopoteza maisha.
Kikosi cha Singida United nacho kina mabadiliko. Kuna wachezaji ambao walicheza dhidi ya Afrika Lyon hawapo kabisa: Salum Kipaga, Boniface Maganga, Lubinda Mundia na Asadi Juma. Lakini pia kikosi cha kwanza kile, Kennedy Juma kama kawaida anaendelea. Mohamed Abdallah amechukua nafasi ya Jamali Mwambeleko chini ya kocha Hemedi Suleimani Morocco. Lakini pia Elisha Moroiwa na Rajab Zahir wanaanza pale katikati wakiwa ni walinzi. Atanas Mdamu pia anaingia, Jamali Mwambeleka anaanzia bench na anaanzia bench kama ilivyo kwa Tiba John na Eliuta Mpepo. Kandanda imeshaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Singida United, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo muhimu kabisa huu ukiwa ni wanne kwa Yanga, wa sita kwa Singida United. Nani atavuna alama tatu? Yanga kwa nafasi ya tano kwa sasa. Wacha tuone kama leo watabadili. Gadiel Michael Tambwe, goal kick kwa nafasi nzuri sana kwa striker huyu Salum Mateo Anton, penyeza pasi nzuri Paul Godfrey. Godfrey weka ndani kule, nafasi nzuri ametengeneza Yanga kupitia kwa nyota wake kijana huyu kutoka kikosi cha Hansi Kofi Mwashuya, anawekea katika njia ile Atanas Beno David Kakolanya na lalama kwa walinzi wake. Hata hivyo Atanas Mdamu, Mateo Anton anamwekea Paul Godfrey, ameshapanda uzuri, ana block mlinzi yule, kona. Ibrahim Ajibu anaweka Amala Diaby anaondosha Kofi, hesabu zimekwama. Ibrahim Ajib anawekea katika njia ile David Kisu, cheza Elisha Moroiwa, bado mpira upo. Mateo Anton, cheza uzuri kabisa. Rajab Zahir amekuwa muhimili mzuri kwa dakika hizi ambazo zimekatika kwa Singida United. Na Mateo Papi Kabamba Shishimbi anaingiza Majalo, inamkuta Deus Kaseke. Gadiel Michael, goal kick. Muhammad Abdallah Shishimbi giza mpira mmoja ule unakwenda, hakuna maliziaji. Kenneth Wilson akalala pale, walishaanza Yanga. Ibrahim Ajib, nafasi, oh, yes! Amisi Jocelyn Tambwe, hatimaye Al Habib Amisi Jocelyn Tambwe anarejea katika njia za kufunga. Wanachinja chinja wananchi hapa, huenda walimisi sana, majeraha yamemweka nje, amepata tabu akitamani, akipata shauku ya kucheza na kufunga. Kumbuka yeye ni goal machine, kashafunga sana akiwa na Yanga, alifunga akiwa na Simba, anamfanya Mwigulu Nchemba, rais wa Singida United, aweke kichwa chini. Ibrahim Ajib aliweka ile ndani, Amisi Jocelyn Tambwe akaenda juu, yena Rajab Zahir. Abdullah Haji Shaib anawewekea juu kule, Kisu anafanya makosa, weka ndani kule, nje. Hesabu nzuri za Ibrahim Ajibu Migomba, alifanya kosa David Kisu, Imekwenda kugonga kwenye dari kule. Zamu yao sasa Singida United kupata tabu. Ibrahim Ajib fanya tani nzuri kabisa. Oh, Supe Shishimbi anamwekea Po Mateo yule. Mateo weka ndani kule. Oh. Vipi bwana Mateo? Kampasia tu goalkeeper. Ibrahim Ajib angekuwa ni nyoka unaweza kusema amejivua gamba. Sasa anapata makali upya. Hesabu za Mateo Anton Simon zimekwama, lakini Mateo Anton akashindwa kufanya vitu. Kenny Ali ni kona wanapata Singida United. Wacha tuone Mwashiuya weka kona ndani kule, weka ndani kule, cheza Beno Kokolanya, kona nyingine. Mambo angekuwa ni mazito kwenda juu. Elisha Moroiwa, Beno akafanya kazi nzuri. Wacha tuone kona nyingine, kona tena ya tatu kwa Singida United, inawekwa kona, weka nano, gonga mwamba ile epo, bado Rajab Sahel, seke seke la sawasawa, counter attack. Ibrahim Ajib cheza vizuri, Kennedy Wilson Juma kwambia weka hapo free kick, kachezewa foul Deus David Kaseke. Ajib anaweka ndani kule, mara hii aliamua kupiga yeye, lakini imetoka nje, goal kick. Kaseke anamwekea Gadiel Michael Tambwe, anabembea tu, mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi, mtu mbaya, rafiki wa nyavu, striker ambaye inatakiwa mtazame sana kila unapomkaba, ni majeraha tu, vinginevyo ni top striker. Hebu tazama Gadiel Michael kamega pasi kama kijiko, Amisa ka control ndani ya eneo la hatari, akatafuta upande wa kushoto wa David Kisu. Angefanyaje pale zaidi ya kuumia tu na kupata mashaka makubwa. Mbili yote akifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe Al Habib. Hakika half time Yanga 2 Singida United hawajapata kitu. Ukitazama historia ya timu hizi mbili toka msimu uliopita, Yanga hawajawahi kufunga magoli mawili katika mchezo mmoja dhidi ya Singida United. Kumbuka Aprili 11, 2018, yani mwaka huu, walitoka 1-1 hapa kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup, walitoka 1-1 mechi ya ligi kuu ya kwanza Novemba 4, 2017, wakatoka suluhu 0-0. Mpaka sasa dakika 45, mechi ya tatu ya TPL, mabao mawili yote yakifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe Al Habib ambaye amerejea katika njia za kufunga, ndo huyo hapo akichukua nafasi ya Heritier Makambo ambaye hayupo katika plani ya kocha Mwinyi Zahera katika mchezo huu. Half time TPL, Yanga 2 Singida United 0.
Kipindi cha pili, karibu sana Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga wakiwa na magoli mawili yote yakifungwa na Amissi Tambwe. Wakati huo Singida United hawajapata kitu. Moja kati ya mechi nzuri ambayo imekuwa na nidhamu kubwa, na huyu ndo Tambwe mwenyewe ambaye amerejea katika njia za kufunga baada ya kupata majeraha yaliyomweka nje kwa muda mrefu msimu uliopita. Timu zote mbili zipo katika maandalizi makubwa. Kandanda imeshaanza. Tambwe magoli mawili, Yanga mawili, Singida United hawajapata kitu. Dakika ya 29 na ya 45. Wacha tuone dakika nyingine hizi hali itakuwaje. Yuko chini Shishimbi Papi. Mabadiliko anafanya Habibu Kiombo anachukua nafasi ya Atnas Mdamu. Nguvu inaongezeka kwa Singida United, wakati pia Awesu Awesu na anaingia, anatoka Mwashuya, anajaribu kudrive mwenyewe. Mateo, good try. Wakati mwingine strike unatakiwa kuamua kama hivyo, alipiga vizuri sana kwa Kiombo. Habibu Haji, Abdallah Haji Shaib amechezewa foul, ambia chezeni kule. Hans Kofi anatafutwa kule, cheza vizuri mpira ule unakwenda nje. Habibu Haji Kiombo inachongwa kona na Hans Kofi. Kenneth Wilson wanaondosha Yanga. Cheza vizuri Yusuf Kagoma. Awesu yule, Awesu ale Awesu na Madu FC. Kenneth Mohamed Abdallah anaingiza Majalo ndani kule, nafasi nzuri sana Kenny Ndosha Andrew Vincent Chikupe wamepoteza. Deus Kaseke penyeza pasi nzuri, Tambwe anakanyaga tena, Kaseke anaondoka kwa kasi, Kaseke ndogo ile na imetoka nje, off target. Move nzuri wametengeneza Yanga, Tambwe na Kaseke. Nafasi hiyo sasa, kipa ameshatoka, kisu kwa nje ya lango lake. Paul Godfrey Ibrahim Wajib anapiga pinpoint nje. Kipa alikwenda na mlinzi wake Rajab Zahir. Kiombo, Amara Diaby, shot off target, shoot limeenda nje. Amara Diaby, hesabu zao chini ya kocha Morocco, ni shuti kubwa ambayo limekwenda nje. Ridhiwan Kikwete, mbunge wa Chalinze na mwanachama wa Yanga, akiwa na Yusuf Singo, mkurugenzi wa michezo, bila kumsahau mbunge wa Iramba huko Mwigulu Nchemba ambaye ndo rais wa klabu ya Singida United. Wanashuhudia kandanda. Pia mwenyekiti Yusuf Andami yupo hapa. Amissi Tambwe anamwekea Mateo Anton katika nafasi nzuri, yeye na Elisha Maroiwa. Mateo bado, Gadiel Kaseke anawekewa tena Kaseke. Kuna maarifa alitumika pale, yangefanikiwa ingekuwa super. Shishimbi anaipenyeza kwa Mateo Anton, anawekwa chini, refa anasema ni free kick. Ibrahim Ajibu anaimega ile. Faisal Salum shuti la ovyo, goal kick. Tiba John ameingia, Kenny Ali ametoka kwa Singida United. Mateo ameshamwekea Kaseke, Deus yena Rajab Zahir kampiga tobo. Oh! Kaseke, refa anasemaje? No penalty. Mtu kapigwa tobo hapa. Wow. Rajab Zahir, siende kichwa kichwa kaka. Saidi Juma Makapu anaingia, Deus Kaseke anatoka, anaingiza kiungo mkabaji ni Singida United. Sasa mabao ni mawili, Ibrahim Ajib, Elisha Moroiwa anamchungulia tu, Ajibu bado hajaamua, anaitupa pasi ile. Mateo, nafasi nzuri sana Ibrahim Ajib, Mateo Anton, finishing yake haikuwa nzuri. Hemed Suleiman Morocco kijasho kinamtoka. John Tiba John anamwacha Faisal, anajiangukia kule chali. John Tiba weka pasi nzuri ile, Habibu Haji Kiombo. Kiombo bado anajaribu kuingia, cheza Andrew Vincent, kona. Shambulizi zuri wametengeneza Singida United, wacha tuone kama wataitumia. Hansi Kofi anaiweka ndani kule, Awesu Amissi Tambwe anatolewa, anaingia Yusuf Muhilu. Amewapa furaha wanayanga mpaka sasa. Habibu Haji Kiombo anaingia bado mwenyewe, anamwekea John Tiba kule, anaiomba lakini anaushika mwenyewe. Kiombo cheza Beno, top save. Kiombo si mgeni kwa wanayanga, wanajua shughuli yake. Beno Kakolanya amefanya save kali kweli kweli. Mohamed Abdallah weka ndani kule, weka kichwa kule, goal kick. Alikunjuka Kiombo kwa mkono wake imara sana, Kakolanya wa kushoto le. Amara Diaby, Hans Kofi, Kiombo bado nao Diaby. Diaby anaitupa upande wa kushoto huku John Tiba John ameswitch upande mwingine. Kenneth Yusuf Kagoma, tani nzuri. Awesu Ali Awesu, Amara Diaby, futiboli nzuri inachezwa. Hans Kofi anamjaza tu Garden Michael, anazunguka pale pale. Yanga amerudi katika eneo lao. Elisha Moroiwa, Awesu Ali Awesu, beautiful football. John Tiba, Kiombo, goal kick.
Ibrahim Ajibu anamkanyagia vizuri kabisa Faisal Salum Fei Toto. Paul Godfrey tani nzuri, counter attack. Paul Godfrey David Kisu icheza vizuri kabisa. Dakika zile tatu zimeshakatika, Yanga 2 Singida United hajapata kitu. Ushindi mara nne mfululizo kwa mabingwa ya kihistoria Yanga, alama 12 wanafikisha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Karibu sana mechi ya watani wa jadi Septemba 30, uwanja huu wa Taifa. Matokeo bora kabisa, matokeo ya kuvutia na kutia hamasa ama shauku kwa wanayanga kuelekea katika mechi ya watani wa jadi. Siku hizi wengine huita dabi ya Kariakoo. Mashabiki wanashinda, Yanga inashinda, mashabiki wanashinda, timu ya wananchi hii unaweza ukasema Amissi Tambwe is back. Singida United wanapoteza mechi ya pili mfululizo ugenini, wakishinda moja dhidi ya KMC uwanja Uhuru, Abibu Kiomba akipiga kwa mkwaju wa penalty, wakatandikwa 3-2 na Afrika Leo. Leo wamefungwa 2-0 na Yanga. Mechi ya tatu wanapoteza wakishinda mara mbili, sare moja, alama 7, na inakuwa ni mara ya kwanza kwa Yanga kuwafunga Singida United toka wapande ligi kuu msimu uliopita. Imekuwa ni mechi kali, uwiano wa takwimu ukiangalia magoli ni mawili ya Hamisi Jocelyn Tambwe, mashuti ambayo amelenga lango, shots on target 5-3, yale ambayo hakulenga lango 10-9, kona ni 1-8, fouls 12-22, offside wameotea mara moja Singida United, Yanga hawajaotea. Kadi za njano Singida wako mbele 2-1. Hakukuwa na kadi nyekundu katika mpambano mzuri kabisa wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara TPL. Yanga wakitoka kifua mbele. Karibu sasa watani wa jadi katika mpambano ujao ndani ya uwanja huu wa Taifa.
Kama hivyo mpira umetamatika kwa magoli mawili ya Hamis Jocelyn Tambwe na ninaye hapa. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Bila shaka sasa huu ni ujio wako mpya, mechi mbili mabao mawili.
Ndo hivyo ya, ndo hivyo tunashukuru. Na kwanza nashukuru Mungu kwa nimemaliza salama. Pia nashukuru Mungu kwa tumepata pointi 3 na mimi pia nikachangia kwa hizo pointi 3. Kwa hiyo nikushukuru Mungu kabisa, hii tuangalie tunasonga mbele.
Watu wengi sana wanajiuliza, Hamis Tambwe, magoli yako mengi pia huwa unatumia nafasi nzuri sana ya kutumia kichwa. Kichwa chako kina siri gani pengine, au magoli yako yanakuwa na nafasi gani hasa pindi unapokuja kuwa mpira wa juu?
Sio ya vichwa tu. Mara nyingi huwa ukiangalia wakati na nimekuwa mfungaji bora Simba, Yanga, magoli mengi yalikuwa ya mguu. Ila ya vichwa yamo, lakini ya mengi yakuwa ya mguu. Sasa kwa hiyo ikaja ukichwa nitapiga kabisa. Siwezi achia eti nikukichwa eti nipige na mguu, hapa, napiga na kichwa.
Hamis Tambwe, mchezo ambao unafuata kutoka hivi sasa ni watani wenu ambao ni Simba. Bila shaka yoyote mwalimu kaanza kuamini, umeanza kwenye kikosi mara baada kwa majeruhi. Ni kipi hasa unaweza kuendeleza wanajangwani kuhusiana na mchezo wa Simba?
Mimi siwezi ongelea mchezo wa Simba. Mchezo wa Simba, Simba ni kama timu zingine. Kama timu zingine. Kwanza kitu mimi naanza ongea, yani sisi Yanga na Simba, mpira wa Yanga na Simba huwa sio kama mpira wa Singida na Yanga, wala sio kama Yanga na Mbeya City. Yanga na Mbeya City na nini ndio inakuwa mpira mgumu sana kwa sababu wale wa timu ndogo ndogo wanakutana wakamia sana kwa kukutana na timu Yanga wala Simba, wanakuwa wakanisa. Kwa hiyo Yanga na Simba ni mchezo kama mwingine, ni kawaida tu.
Kwa ni rahisi sana kuwafunga Simba mchezo unaokuja.
Sio rahisi, sio rahisi, ni kutumia nguvu tu, kujituma, najua mambo yatakuwa mazuri.
Na uhakika utakuwa hivyo eh?
Inshallah.
Asante sana. Ni Hamis Tambwe huyo mfungaji wa magoli mawili katika mchezo wa leo, lakini hapa naye kocha Hemed Morocco ambaye tutazungumza naye. Kocha, mara kadhaa imeonyesha vijana wako walikuwa wanatumia back pass kwa muda mrefu sana na walikuwa wanapiga kelele nyingi mno.
Mimi nafikiri kwanza tumshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Tumepoteza mechi lakini bado tunaendelea kujenga timu kama ambavyo mmeona. Kuna makosa, tume lose concentration, tumesababisha wamepata goli Yanga. Nafikiri bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwa timu inakuwa better zaidi.
Pengine makosa hasa ambayo amewagharimu hii leo mwalimu ni yapi ambayo umeyaangalia kwa haraka haraka?
Tumepoteza concentration tu katika hasa wale magoli ambayo katika magoli ambayo wamefunga. Nafikiri tulikosa umakini especially katika pressing na vitu vingine na vingine. Kwa hivyo Mimi nafikiri bado tuna muda, tunaendelea kujenga timu kama ambavyo unajua timu yetu bado wachezaji wengi bado chemistry haijakaa vizuri na hakika tutakuwa vizuri bado.
Baadaye sana ndio umekuja kuingiza wachezaji kama Habib Kiyombo, Awesu Awesu, Tiba na uhai ukaanza kuonekana kwenye safu pia hata ya ushambuliaji.
Kama ambavyo nimesema tulikuja na game plan yetu. So tulikuja na game plan lakini baadaye after two goals imekufa, inabidi tuende na plan nyingine na nafikiri ime work out. Kwa hivyo nafikiri tunarudi katika dressing room, tunarudi katika pitch kuangalia zile weakness ambazo zilikuwa hapo, lakini naamini kwamba kila tukicheza tutaweza tukawa better zaidi baadaye.
Asante sana mwalimu.
Haya, asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.